Vikosi vya Yemen vyashambulia kwa mafanikio makubwa meli za USA na UK, yani Uingereza pamoja na Marekani. Unaambiwa msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen amesema vikosi mbalimbali vya nchi hiyo vimeshambulia kwa makombora meli za Marekani na Uingereza katika pwani ya nchi hiyo ya Kiarabu. Ni mambo ambayo yanaendelea huko katika vita ambayo Marekani ameichokoza na sasa ananyia debe. Hii ni changamoto kubwa ambayo bado nchi ya Marekani na Uingereza zinapitia kwa kile ambacho ilikianzisha kwa kushambulia meli ambazo zinasemekana kwamba ni za Wahuti ambao wapo huko Yemen, kwanza kuwapiga. Sasa mwisho wa siku wamefanya mashambulizi mazito juu ya hawa wa Marekani na Uingereza. Na sababu kubwa ni kwamba hii yote ni fukuto la vita ambayo ilikuwa inaendelea au inayoendelea huko katika nchi ya Palestina pamoja na Israeli. Na nikukumbushe kwamba huko nchini Palestina katika ukanda wa Gaza wamesharudisha himaya zao, yani usalama wao na wa ulinzi umeshachukua maeneo mengi ambayo walikuwa wamekimbia kutokana na vita ambayo ilikuwa inaendelea hapo, na sasa wamerudisha mikononi mwao. Yani kwa kifupi ni kwamba Myahudi Muisraeli kashakimbia, ameshindwa vita, vita imeshamshinda na sasa amerudi alikokuweko kwake huko, na wazee wa Gaza wameshachukua maeneo yale ambayo yalikuwa sumbufu kwao kuyatawala, wameshajiimarisha, wamerudi upya tayari. Sasa Marekani na Uingereza zinaendelea kutapatapa kwa sababu kushindwa kwa vita katika ukanda wa Gaza tayari ni matusi kwao. Mwisho wa siku sasa, ili kuonekana kama vile yani kutengeneza propaganda nyingine, yani kuua yule ukweli au ile kwamba sasa tafanyaje, ngoja tuendelee kujitapa. Mwisho wa siku mashambulizi haya mengine ndo tunayaona katika Yemen, huko Yemen, lakini pia tunashuhudia katika upande wa Yemen pamoja na nchi zingine ambazo zipo huko kama vile Iraki, Irani, Syria pamoja na Lebanon. Na mwisho wa siku wanahamia huko Jordan ambako tayari wanaendelea kufanya mashambulizi ya kivita, lakini kwa Wayemeni hao Wahuti wameshindwa kwa sababu hawa jamaa wameshapiga vita vya kutosha na ameshakunguta makombora ya kutoka kuelekea katika meli zao hawa jamaa. Na hii lengo kubwa ni kwamba hawataki kuona meli yoyote inayopita ukanda huo kuelekea katika nchi ya Israeli. Hawataki kabisa, hasa hizi meli za Marekani, Mwingereza, Mtaliano, Mfaransa pamoja na Mjerumani huwa wanakung'uta meli yoyote inayobeba mizigo yoyote wanaipiga. Unaambia Brigedia Jenerali Sare ameongeza kuwa operesheni dhidi ya utawala wa Kizayuni zitaendelea hadi pale utawala wa Kizayuni wa Israel utakapokomesha jinai zake dhidi ya Wapalestina wa Gaza, na kukumbusha kwamba hii vita bado, hii yote ni kwamba watu wanaendelea kujibu mashambulizi juu ya huko vita ambayo inaendelea huko Yemen. Mtazamaji, Wahuti wanaungana na Gaza, hawako tayari kabisa na hawa jamaa Wazayuni. Kwa hii yote hii ni nguvu ya kwamba hawataki kuona Wazayuni wakiendelea. Unaambiwa jana ndege za kivita za Marekani na Uingereza kwa mara nyingine zilishambulia maeneo tofauti ya Yemen. Aidha, usiku wa kuamkia Jumapili, nchi hizo za kibeberu zilishambulia kwa mabomu maeneo 36 katika nukta 13 za maeneo tofauti ndani ya Yemen. Na sasa vikosi vya ulinzi vya Yemen vimesema vitasimamisha mashambulizi yake dhidi ya meli za utawala haramu wa Israeli. Sasa yani wao wanaita utawala haramu, na mwisho wa siku wao wanaendelea kuonyesha na kukunguta meli. Unaambiwa meli yoyote inayopita kuelekea huko. Bahari Nyekundu inaendelea kuchafuka kwa sababu wanaendelea kukunguta meli hizo, na hii yote ni kumuonyesha Marekani kwamba sisi tunaweza.
Ila usituchukulie poa, kwa sababu nguvu tunayo, nia tunayo, na uwezo tunao wa kukupiga popote tutakapotaka kukupiga. Yaani ukitaka tukupige mgongoni tutakupiga, tukupige kifuani tutakupiga. Na hii yote ndo Marekani huyo anachokitaka. Na pengine unaweza ukawa unajiuliza kwa nini sasa wanahamia huku Yemen. Ni kuhamia Yemen kwa sababu Gaza wameshafeli, Gaza wameshashindwa. Yaani ule ukanda wa Gaza mzayuni ameshashindwa, mwisho wa siku sasa anajitapatapa ili kuonewa huruma na watu wengine. Na mwisho wa siku ameshaharibu, ameharibu sehemu nyingi, hana sehemu ya kwenda, na mwishowe ndio maana anakosa nguvu, anakosa uelekeo wa aina yoyote ile, na ndo kipigo ambacho anaendelea kukipata kutoka kwa huyu au kutoka kwa Wahuthi pamoja na mataifa mengine ya jirani ambayo yanaendelea kuizunguka hizi nchi au wanaoendelea kuzunguka hiyo Mashariki ya Kati katika kuizunguka Israeli, kwa sababu Israeli ni kama imekuwa peke yake sasa, imekuwa mkiwa, ni taifa ambalo ni kiwa sana kwa sasa hivi, halina msaada wowote, kwa sababu nchi nyingi ambazo zinazungukwa nazo hazitaki kuonekana kuwa karibu na Israeli, kwa sababu Israeli inamsumbua mwenzake bila sababu za msingi. Na sasa Wazayuni wako peke yao, kwa sababu ukiangalia katika nchi ya Lebanon, Syria, Iraki, Afghanistani, Pakistani, Yemen, mpaka huku na mwisho wa siku hata Jordan wanaanza kuonyesha chuki juu yao, kwa sababu hawawaelewi ni watu wa aina gani, na ni kwa sababu wamekosa sehemu yoyote ya kwenda. Mwisho wa siku sasa wanaanza kutapatapa kupigana na kila mmoja, kwa sababu amepigana na Syria. Baada ya kushindwa kupigana na Syria, ameenda kupigana na Lebanon, na Lebanon na kwenyewe ameshindwa, wanatapatapa kwa sababu tu Gaza ndo alikimbia kabisa mapema. Sasa hii vita imekuwa ngumu kwao, na ndio maana anazurura kuomba msaada, na hasa mtu ambaye yupo karibu na wao au taifa ambalo liko karibu na wao ni taifa la Marekani. Na mwishowe sasa Marekani na yenyewe imeshaanza kutapatapa, haieleweki iende wapi, na ndio maana inapigana vita mbalimbali na watu wengine na mataifa mengine, kitu ambacho kinamkosti Joe Biden. Hana sehemu ya kwenda kujishikilia, hana sehemu kamili ya kwenda kusimama ili aweze kuonyesha mabavu yake, kwa sababu kila sehemu anayoenda anakung'utwa, kila sehemu anayojaribu kufika anachapwa kipigo cha mbwa koko. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo. Asante, bye bye.